Bwana mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze michezo. Kama ambavyo tunafahamu, jana ilikuwa ni tamasha la wiki ya mwananchi, ilikuwa ni kilele cha wiki ya mwananchi, lakini juzi ilikuwa ni Simba Day na matamasha yote yalifana. Nipo na mchambuzi Emmanuel Mwayombo ambaye ni mmoja kati ya wachambuzi wa kipindi cha Sports Venue ya kutokea pale Bongo FM. Bwana Mwayombo, mambo vipi?
Nipo poa.
Shwari.
Unyama.
Unyama, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, nyie hamuogopi? Ubaya ubwela, nyie hamuogopi?
Sawa bwana, bila shaka matamasha uliyatazama matamasha yote mawili, tamasha la Simba Day lakini pia tamasha la kilele cha wiki ya mwananchi. Ni tamasha lipi ambalo limekukosha zaidi?
Mi tamasha la Simba limenivutia zaidi. Yani tamasha la Simba kwenye mpangilio wa matukio yao walikuwa vizuri sana, walienda na muda. Yani ulikuwa unajua kabisa na kutoka huyu anaenda huyu, ama anatoka msanii huyu anaenda msanii huyu, na hata kwenye utambulisho vile vile kila kitu kwangu kilikuwa poa. Lakini tamasha la nyie hamuogopi walianza vizuri sana mwanzo, lakini muda ulivyokuwa unazidi kwenda, kuna sehemu niliona wamechemka. Kwanza walikuwa na wasahau hadi kutambulisha watu. Yani mpaka waanze kukumbuka, hii fulani tujamtambulisha. Yani hicho tu ndio ambacho kilikuwa kinanishangaza mimi. Nani walikuwa wanafanya utambulisho kama hawajajiandaa vile. Yani kama walikuwa hawajajiandaa, wamekusanyana tu wale MC watatu ambao walihusika kwenye kutambulisha watu. Yani kama walikuwa hawajajiandaa, kama walikuwa hawajakaa wakaongea, bwana tutamleta huyu, tutamleta huyu na huyu. Ya, na walikuwa wanafanya vitu vingine vya kuboa pia. Ndio maana uliona hata eneo alikuwa anaonyesha yule Azam TV. Kuna muda aliamua kukata matangazo. Watu walikuwa wanasikia uwanjani, lakini nyumbani watu walikuwa waoni, kwa sababu waliona kuna vitu wanavyofanya pale kama sio vya msingi hivi.
Kwa hiyo kumbe Azam TV walikata baadhi ya matangazo wakati tamasha linaendelea.
Ya, pale kwenye utambulisho kuna muda walikata. Baadaye wanakuja kurudisha ule mlimbwende anavaa jezi. Anapewa jezi vaa. Ya. Lakini yale mengine yaliyozungumzwa pale, wewe uliyekuwepo uwanjani ndio ulisikia. Watu waliokuwa nyumbani hawakusikia hivyo vitu.
Kwa mfano wakati wa utambulisho wa wachezaji, baada ya kutambulisha wachezaji kadhaa, alishuka pale mheshimiwa kwenda kuzungumza, Mheshimiwa Philip Mpango ambaye ni makamu wa rais. Hilo kwa watu ambao walikuwa wanaangalia kwenye TV waliliona.
Hilo waliliona na lilikuwa jambo zuri. Kuna kitu ambacho nimekiona Yanga wamefaidi. Viongozi wao ama watu wanaoishabikia Yanga waliopo serikalini wamejitahidi sana kuipa hype, ni wamejitahidi kuibrand timu yao. Ukiangalia Mwigulu ambavyo wanajiweka, yes, ni kitu kizuri kina Basi Tarimba. Nafikiri na Simba na wenyewe watu ambao wanaishabikia Simba wangekuwa wanafanya hivyo, ingekuwa unyama sana kama wao ambavyo wanajiita mnyama ubaya ubwela. Yes, ni kitu kizuri kile kwangu, yani hakuwa na tatizo lolote lile. Na faida nyingine ambayo waliipata Djigui Diarra, kule kwao wanamuita Djigui Diarra, kutia kandarasi ya kuendelea kuwepo Yanga kwa miaka mitatu zaidi. Ni faida kubwa sana. Yule ni bonge la golikipa.
Na ndo goalkeeper, ndo mchezaji ambaye alitambulishwa na rais wa klabu ya Yanga.
Ilikuwa ni lazima afanye hivyo. Unajua Djigui Diarra watu wanaweza wasimzungumze kwa ukubwa huo kwa sababu ni golikipa. Lakini yule mwanaume kuna saves anazifanya katika mechi ambazo Yanga unaamini hawatoboi. Nitakukumbusha mechi ya Al Ahly Sporting Club msimu uliopita, CAF Champions League ya hatua ya makundi hapa. Yule mwanaume alitoa michomo mitano. Golikipa wa kawaida kawaida alikuwa ni walete ile. Lakini yeye alibeba timu kiasi kwamba mpaka Pacome anakuja kuchomoa. Yeye ameiweka timu mabegani mwake. Kwa hiyo to me alikuwa anastahili kupewa heshima ile. Na yeye naamini hata yeye atakuwa ametambua bana, kumbe mimi naheshimika ndani ya hii timu. Mimi watu wanathamini mchango wangu. Ni jambo kubwa sana kuwa na golikipa wa kimataifa wa Mali. Mali ni taifa kubwa sana kwenye football Afrika na duniani. Kuna wachezaji wengi sana wanacheza mpira wa kulipwa huko, wanafanya makubwa. Yule mwamba anakaa golini. Kuna wachezaji, kuna golikipa mmoja anacheza ligi ya Switzerland, anasubiri kwake. Kwa kupata picha hapo. Yule ni mchezaji mzuri sana wa kiwango cha juu, yani ni golikipa ambaye amekamilika. Ni hana kimo kikubwa cha kutisha. Anacheza cross, anacheza 1v1, anajua ni wakati gani natakiwa nitoke, anajua ni wakati gani natakiwa nisitoke. Mfano kuna mistake moja ilikuwa imetokea kipindi cha pili. Yule golikipa aliyoingia Abubakar Komen, nafikiri ni pressure pia ilikuwa inachangia. Yeye na Mwamnyeto alikuwa anamsubiri, anamwambia hebu njoo uchukue mpira huu. Lakini akachelewa, mwisho wa siku ikabidi beki aoshe. Kitu kama kile Djigui Diarra mapema sana ameshafika pale. Mapema sana anakuja ku clear ile nafasi, lakini kwa sababu huyu golikipa mwingine bado hana uzoefu wa kutosha, akawa na sita, yani anafikiria niende nisiende, niende nisiende. Matokeo yake anakuta mpinzani amefika. Lakini kwa Djigui Diarra Huwezi kuona kitu kama kile. Kwa yule ni golikipa wa kiwango cha juu. Yaani kwa Afrika lazima muweke level za kina Ronwen Williams.
Wa Mamelodi.
Yani mimi naamini labda ukimpeleka Mamelodi anaweza kukaa benchi Djigui Diarra.
Kwa timu za Afrika.
Ile hizi timu nyingine zote kule mwamba anaanza.
Hadi Al Ahly.
Anaanza.
Djigui.
Yani Djigui Diarra Al Ahly anacheza, sijui Esperance, sijui Wydad. Yani sio ni timu yoyote ambayo anaweza kaenda huyu mwamba afu akasugua. Yani Mamelodi kikweli, Ronwen Williams golikipa wa kiwango cha juu sana, watachuana pale kweli, yani atasubiri. Lakini hao magolikipa wengine wote hao hakuna mtu yani hakuna golikipa anayemsumbua hapa Afrika. Esperance bwana mdogo Mamiche bado mdogo sana yani. Yeah, yani ana vitu vingi vya kujifunza kwa Djigui Diarra. Japokuwa ni golikipa anayekuja vizuri na anafanya vizuri sana kwenye mpira wa Afrika. Kwa hiyo mimi naamini yule Djigui Diarra akienda timu yote anacheza, na asingecheza Afrika yule Djigui Diarra. Unakumbuka ameshacheza na kina Julian Brandt. Watu wengi tulikuwa tunamfahamu BB. Yeah. Kwenye michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 20 na akacheza na penalty ya Brandt. Nakumbuka kipindi kile alikuwa na timu ya taifa ya Mali. Kimo tu ndo kimemwangusha Djigui Diarra. Angekuwa na futi 6 plus, leo hii tungekuwa tunamuona Ufaransa, leo hii tungekuwa tunamuona huko kwa kina Genk, ligi kuu ya Ubelgiji na timu nyingine nyingi sana. Lakini kwa sababu wenzetu mpira wa Ulaya kule huwezi kuona golikipa mfupi. Yaani ukiona futi 6 kamili ilikuwa ni miaka ya nyuma huko. Ni wachache sana. Watu wanataka futi 6 na nchi 2, futi 6 na nchi 3, ni kitu cha kawaida kwa sababu wanaamini katika ule urefu wao ule. Lakini isingekuwa kigezo hicho, Djigui Diarra leo asingekuwa Afrika wala tusingemuona klabu bingwa hapa.
Sawa, miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikisahaulika ama wachezaji ambao wamekuwa wakisahaulika sana kwenye kupewa zile sifa aidha mtandaoni au wachambuzi kuzungumzia ni goalkeeper wa Yanga Djigui Diarra pamoja na kiungo Khalid Aucho. Kwa upande wako hawa wachezaji wawili ni wachezaji wa aina gani?
Da. To me hakuna kiungo wa ulinzi bora kama Khalid Aucho Tanzania ambaye ameshatuonyesha. Labda Mamadou Samak wa Azam aje anionyeshe. Kwa Okejepha wa Simba nilipomuona bado simuoni kama anaweza moto wa Aucho. Sema kwa sababu yule bado ni kijana mdogo ana umri wa miaka 20 hivi sasa. Yes, bado kuna vitu anaweza akaviongeza akaja kuwa zaidi ya Aucho, lakini hivi sasa bado Aucho na klasi yake. Yani Aucho ni mchezaji wa mechi kubwa. Yani mechi za maamuzi Aucho ndo utamjua yeye ni nani. Akimbie eneo kubwa uwanjani, lakini anafanya vitu vingi kwa usahihi. Aucho anajua kabisa mimi sina kasi ya kushindana. Kwa unakuta anajigawia kieneo. Anapenda sana kucheza karibu na walinzi, anatengeneza pembe tatu, iwe upande wa kushoto iwe kulia, lakini ule mstari wa katikati anaumiliki yeye. Na ndio maana waangalie Yanga wakati Job, Abu Ibra, Baka, Mwamnyeto wanapokuja kufikiwa, lazima Aucho anakuwa ameshafanya jambo kubwa huko kabla ya wajafikiwa. Ni tofauti na timu nyingine nyingi kwenye ligi yetu, hasa msimu uliopita zilikuwa zimekosa mchezaji aina yule pale. Na ili ufanye vizuri kwenye mpira wa miguu lazima uwe na kiungo wa ulinzi wa kiwango cha juu. Japokuwa mpira sasa hizi umeshaanza kubadilika kidogo, tunaona huko duniani hata viungo wale wa ulinzi aina ya Khalid Aucho au kina Fabinho, unakumbuka Rodri, wanaanza kupotea sasa hizi. Sasa hizi kuna na double pivot. Yaani ni sawa na timu ya taifa ya Argentina unavyoona wanawekwa Enzo Fernandez, anawekwa na yes, Paredes, Mac Allister. Yaani wote ni kama central midfielder fulani hivi, lakini wanakaba, wanashambulia mpira wao. Yaani hivi sasa wameanza kupotea jamii ya Aucho, lakini ukiwa na mtu kama Aucho ndani ya timu yako una faida kubwa. Yaani wewe mfano Mudathiri ama yule Duke Abuya akacheza juu ya Aucho, anakuwa na enjoy, anajua kuna mtu ambaye anaweza kufanya kazi ya kuzuia, mimi kazi yangu muda wote nikashambulie, kwa sababu unajua kuna mtu ambaye anaweza kulinda, yani kuna mtu anacheza kama mlinzi wakati. Kwa hiyo viungo kama hawa wanapotea. Okejepha ni midfield mzuri sana, nimemuona, ila naamini atawaka zaidi akicheza na mtu. Yani lazima wawepo, yani yeye kama anasimama kama mlinzi wa kati, yani mlinzi wa kiungo pale kati, yes, juu yake pale awepo mtu kama Deborah Fernandez, afu juu yake tena awepo mtu mwingine mwenye uwezo wa kukaba. Mimi naamini atashaini.
Kama Yusuf Kagoma.
Inategemea na mechi. Inategemea na mechi unayotaka kucheza ni ipi. Unaweza kumweka hata Fabrice Ngoma vile vile katika hilo eneo, yeye Mzamiru Yassin, yes, wakacheza wote, bado timu itakuwa ina faida. Kwa sababu Mzamiru Yassin atasaidia kukaba, Okejepha atasaidia kukaba, wakati huo Deborah Fernandez atakuwa anakuja chini anachukua mpira, anakaba mwenyewe na kuanzisha mashambulizi. Bado kuna na faida kwa sababu Okejepha Kitu ambacho anacho cha ziada naye ana shoot, yani anajua kufunga na kutengeneza nafasi. Hao ndio viungo wa kisasa, yani mpira wa kisasa una viungo wengi sana wa aina hiyo. Unajua mpira umebadilika hivi sasa. Zamani tulikuwa tunasema mfungaji ndo anafunga, lakini sio hivi sasa. Sasa hizi watu wamegawana. Wewe unafunga, Atanasi anafunga, Elisha anafunga na mtu yoyote yule kwenye timu. Yani timu zinacheza kitimu zaidi. Na ndio maana ulikuwa unamsikia kocha wa Simba anakuambiaje? Nataka wachezaji wangu kila mmoja atimize majukumu yake. Fadilu David. Yani anaamini zaidi kwenye kucheza kiumoja, kushambulia pamoja, kuzuia pamoja. Hiyo ndio inakuwa na faida kubwa kwa timu. Na ndio mpira wa kisasa duniani upo hivyo. Timu zote ambazo zinafanya vizuri hivi sasa duniani, kila mchezaji anajitoa kwa ajili ya timu. Hakuna cha mshambuliaji, hakuna cha beki. Wote mnafanya kazi moja ndani ya pitch.
Bwana, shukrani sana.
Unyama, ubaya ubwela.